Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mimi nafikiri kuwa msemaji ni taaluma. Kwa hiyo hili mimi nimelisema mara nyingi. Kwa hiyo wasemaji hao wenzangu wadogodogo hawa nao waongoza wazingatie kuna maadili ya kuwa msemaji, sawa? Kama ambavyo taaluma yetu ya habari ambayo inatuongoza ina maadili yake. Huwezi kutukana, huwezi ukaja ukatoa maneno ya uongo, kashfa, vitu kama hivi. Na mimi nimechukua hatua, juhudi muhimu sana. Mpaka sasa tumeshatoa mafunzo kwenye awamu mbili kwa wasemaji wa vilabu. Tunaona kuna changamoto kweli. Wakati fulani wao ndo badala ya kuhamasisha watu kwenda viwanjani, kuhamasisha kule nao kuna kanuni zake, fair play. Unakuta msemaji ndo anahamasisha vurugu. Msemaji ndo anasema watu fulani wasije uwanjani, ukija tutakutoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo usemaji watu wafahamu, sio kuropoka. Usemaji una maadili yake. Kwa hiyo tumeshatoa mafunzo kwao kwa muktadha tulitoa, nafikiri ilikuwa mwezi Novemba, Desemba mafunzo, wakaomba tena nafikiri ilikuwa Januari au Februari. Tumetoa mafunzo awamu ya pili ya wasemaji wa vilabu karibu vyote vya michezo mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini huku tunakokwenda sasa tunataka kuona mabadiliko. Kwa hiyo ni muhimu kwa viongozi wa vilabu, vyama vya michezo kuhakikisha kwamba wasemaji wao sio waropokaji, isipokuwa ni watu wanatimiza wajibu wa kitaaluma, wajibu wa kikatiba, kwa sababu wanatimiza wajibu wa kuwapa wananchi taarifa, lakini sio porojo na uropokaji. Huo ndio ushauri wangu kwenye hilo swali lako. Kuhusu viwanja ndio tunakwenda kwenye budget. Kwa hiyo ahadi kubwa kwa sasa ya serikali ni kujenga uwanja mkubwa wa kisasa na wa kihistoria hapa jijini Dodoma. Ahadi hiyo tunaendelea kuitekeleza. Michoro imeshachorwa, eneo la uwanja limeshapatikana, ni zaidi ya eka 230 zimeshatengwa. Kwa hiyo kwa sasa tunakamilisha michakato ya mwisho tuweze kutangaza hiyo zabuni. Kwa hiyo ninachoweza kuwaahidi leo wana michezo na Watanzania ni kwamba huo uwanja zabuni itatangazwa mwaka huu na taratibu zikamilika mwaka huu 2021 utaanza kujengwa. Huo wa Dodoma, hatujaahidi sehemu nyingine, maana kuna viwanja mbalimbali. Nafikiri kwingineko ni maboresho tu na viwanja vingi vinamilikiwa na watu tofauti tofauti. Serikali tuna uwanja huo wa Dodoma tutajenga, lakini pia kule Dar es Salaam Benjamin Mkapa na uwanja wa Uhuru. Vyote vile vinaendelea kuwa kwenye hali nzuri na ligi michezo mbalimbali inachezwa kule. Kutoka EFM, nafasi ya wanafunzi wa shule binafsi. Msingi wa mkopo sio kila alomaliza sekondari apewe mkopo. Hiyo dunia nzima haiko hivyo. Kwa hiyo kuna means testing, kuna kupima uhitaji, na hata ndio maana nafikiri wengine hawapewi 100%. Kuna mwingine anapewa chakula tu, mwingine anajilipia ada, anasaidiwa chakula labda na vitabu. Kwa hiyo wale wanaotoka shule binafsi, assumption ni kwamba amesoma kwenye shule ya gharama, amejilipia. Lakini pia tunatambua kama ulivyosema, sio kila aliyosoma shule binafsi, mwingine alisaidiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukienda kwenye taratibu za mikopo unaona unajenga hoja. Kama wazazi wako wamefariki, ulisomeshwa, unaweka kitambulisho nani pale, cheti cha kifo, unaweka uthibitisho ambao bado wapo wengi tu wa shule binafsi wamesaidiwa, wanapata mikopo na wanasomeshwa. Kwa hiyo wale ambao wamesoma kwenye shule za binafsi hawabaguliwi, isipokuwa lazima tuzingatie uwezo tulionao na kupima kiwango cha uhitaji. Hata kama umesoma fedha, umesoma wapi, ukija kuleta uthibitisho huo uliousema unapata mkopo na utaupata kwa kiwango ulichopimwa. Kutoka Majira, bidhaa zimepanda, sukari na mafuta ya kula. Mimi naamini kuna juhudi nyingi zinaendelea kuchukuliwa. Nchi yetu bado tuna gap la sukari, tunajitahidi kuongeza uzalishaji wa ndani, kupunguza hiyo nakisi. Mimi naamini hizo bei pia kama zimepanda ni za msimu tu, zitashuka chini kama ilivyo kwenye mafuta. Sasa hivi najua wakulima wenzangu Dodoma hapa ndo mnapanda panda alizeti na vinginevyo, si ndio Sharon? Kwa hiyo vitu kama hivi ni vya msimu, ikija kutokea mazao yamerudi mashambani kwa wingi, itahakikishwa kwamba wanashusha bei, lakini wizara husika zinaendelea kufuatilia. Hata mimi nimelisikia na serikali inafanyia kazi. Kuna huyo amesema kusitishwa mkataba wa kandarasi waliositishiwa. Vipengele vya mkataba ndio vina guide.
Kama uliharibu kazi, sio kusitishwa tu, unasitishwa na kupelekwa mahakamani. Kwa kuna wengine hapa watachukuliwa hatua mbalimbali, kuna wengine tutawadai kwa mujibu wa vipengele vya mkataba, kwa sababu kama unatudai sawa, lakini kwa nini ulichelewesha? Kama unatudai sawa, tutaangalia ule tutakulipa, lakini wengi tunawadai wao. Na hatua nyingine mbalimbali za kinidhamu kwa wale watendaji zimechukuliwa. Kwa hiyo hapa hoja sio kwamba shingapi anatudai au tunamdai. Hoja ni kwamba tuna jambo letu, usitukwamishe, usituzingue. Ukituzingua tunakuzingua. Kwa hiyo hawa 59 niliowataja, baadhi inawezekana wanatudai, lakini wengi tunawadai wao, na wametuzingua, tumewazingua. Tunataka miradi ya maji iendelee. Kwa hiyo kama kuna madai tutapambana kwenye namna nyingine za madai. Kuna mtu kasema sio watu watoe tu takwimu sio na vitu gani ni haki yao kwenye ibara ya 18. Mimi sijadili mtu, najadili hoja. Ibara ya 18 ya katiba imetoa haki na uhuru kwa watu kupata habari, lakini tusisome sheria kwa kutumia hisia. Sheria haisomwi kama gazeti. Ndio ujumbe wangu. Nilichokisema juzi ni kwamba kila Mtanzania ana haki hiyo, lakini hiyo haki ina ukomo. Ukienda kwenye ibara ya 30 ya katiba hiyo hiyo kuna ukomo kule umeelezwa. Huwezi kusema una haki ya kutoa habari ukatukana. Na kwanza hakuna haki ya kutoa habari ya uongo. Haki iliyopo kwenye katiba ibara ya 18 ni haki ya kutoa habari za kweli. Hiyo ndo tafsiri sahihi ya kisheria. Sasa wanasheria wengine wanapotumia hisia na wanaharakati kwenye tafsiri za sheria, mimi hainihusu. Mimi nimetoa mwelekeo wa serikali. Mnayo haki kwenye ibara ya 18, lakini sio haki ya kusema uongo, sio haki ya kukashifu wengine, sio haki ya kuleta taharuki, haki ya kuathiri usalama wa nchi, public health. Sheria ya afya ya umma inasema mganga wa wilaya atangaze ugonjwa. Wewe unakwenda mwananchi tu umetoa kulima mihogo unaenda kutangaza ugonjwa, utachukuliwa hatua. Kwa hiyo nilichokisisitiza pale mimi, ibara ya 18 inatoa haki, lakini kuna ibara ya 30 inakupa namna ya kuitekeleza na ukomo wa haki yako na muktadha wa ibara ya 30. Sasa labda leo nifundishe sheria. Ulisema wewe mtu aliyosema ni mwanasheria, labda nimsaidie kuelewa sheria vizuri sasa. Maana sasa siku hizi tuna wanasheria kwenye siasa, tuna wanasiasa kwenye sheria. Mimi niko professional. Msingi wa hiyo ibara ya 30 ya nchi yetu ni ibara ya 19 ya mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia. 19:1 mpaka 2 haki zako zinaelezwa. Ukienda 2:3 pale unaanza kuelezwa huwezi kukashifu defamation, huwezi kuathiri. Haya mambo ya public health yapo kwenye mikataba ya kimataifa. Haiwezekani kila mtu anatangaza Tanzania kuna wagonjwa kadhaa, kila mtu atangaze, tutakaje hapa, si ndio? Kuna taratibu. Kwa nilichosisitiza mimi juzi, naomba nisisitize tena leo. Nchi yetu ina taratibu ya kutoa taarifa za serikali. Kuna wasemaji rasmi wa serikali, kuna watendaji rasmi wa serikali. Nchi yetu ina taratibu ya kutangaza labda magonjwa ya milipuko, zipo taratibu zake kisheria zizingatiwe. Na hili nilisisitiza na leo narudia tena, ndugu zangu wanahabari, nyinyi ni professionals, na ndio maana cardinal principle, kanuni kuu inayoiongoza sekta ya habari, ya kwanza ni truth, ukweli. Ndio inafuata nyingine objectivity, fairness na vitu vingi. Kanuni ya kwanza ni ukweli. Kwa hiyo haiwezekani wewe mtu sasa hivi kila mtu anayekufa ni COVID, haiwezekani. Mawakili wanakufa ni COVID, haiwezekani. Mapadri wanakufa ni COVID, haiwezekani. Watu walikuwa hawafi kabla ya COVID. Kwa sasa hivi mtu ana tatizo la moyo akifa tu ni COVID. Kwa hiyo ukiona mtu ukichungulia tu kuna maziko tayari umeibuka, bwana mtaani kwangu kuna watu wanne wamekufa na COVID. Uthibitisho nimeona tu maziko. Hatuwezi kwenda hivyo kama taifa. Wanaokufa kwa magonjwa hayo kama kanuni pia zinaruhusu. Maana kuna kanuni pia za privacy. Bado hizi ni kanuni zipo kwenye ibara ya 30, zipo kwenye mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia. Zote hizi ni kanuni. Kama familia imeridhia kusema chanzo cha huo ugonjwa, sawa. Sasa tusiende tukapotezana. Msingi wa maelekezo ya serikali ni kwamba masuala ya magonjwa ya milipuko yana sheria na taratibu, sio kila mtu aamke. Wewe mwanasheria unaibuka kueleza ugonjwa wa moyo wapi na wapi? Kuna nani? Kuna heart law. Mimi nimesoma sheria lakini sijawahi kusoma sheria ya magonjwa ya moyo. Utapogoma na utaingia matatizoni. Kwa hiyo Watanzania wana haki ya kujadiliana Wana uhuru wa habari, wana uhuru wa kupashana, lakini uhuru huo usiende kwenye mipaka, ukavuka mipaka ya kusema uongo, kukashifu, kutangaza jambo huna uhakika nalo, umeliona tu unaona linakuwa hivi. Hapana, tutaingia matatizoni. So far niwapongeze vyombo vya habari, mmejitahidi kusimama kwenye cardinal principle namba 1, ukweli. Mtu anakuja kaitisha press karopoka, sio lazima uandike chote. Ukweli pale ni upi? Unautafuta, una justify, unaandika. Kwa hiyo huu ndio wito wa serikali. Watu wana haki kabisa na serikali itaendelea kutoa taarifa, lakini sio kila mtu kujisemea na kuchomoka. Nasisitiza tena, hakuna sheria za magonjwa ya moyo, hakuna heart law.